Ambavyo wanaishi, yani akitueleza babake katika familia aliyokuwa nayo, katika vile vitu ambavyo alikuwa akiona babake akimiliki, akitueleza kwamba amegundua kwa maelezo ya mama yake aliyomueleza kwamba vile vitu ni mali ya huyo mamake mkubwa. Kwa hiyo mama anamtahadharisha, usije ukawa unaona kama hivi ni vitu vya familia yako, hivi sio vitu vya familia yako, familia yako kwenu ni hapa na vitu kama hivyo. Na Lissa anasema basi nami nimezidi kuyashika hayo. Ndio anaendelea kutujuza haya, anasema Lissa anasema ni mazungumzo kati ya mimi pamoja na mama yangu, mamangu akinieleza ukweli ambao hajawahi kunieleza, nami nimeusikia, nami nimepokea, na tunaendelea na maisha. Tunaendelea na maisha, na mimi nikiendelea na masomo, mambo yanaenda vizuri na kila kitu kinaenda vizuri. Umoja wetu umezidi kujengeka sana, na kakangu huyu mkubwa amezidi kuhakikisha mimi naendelea kufanya vizuri katika masomo yangu. Katika siku kuendelea kusonga mbele mpaka nikafika kidato cha 4. Nilifika kidato cha 4, Mungu akajalia naendelea na masomo. Nakumbuka siku moja nilimuona mama akiwa mnyonge. Kumuona mama kuwa mnyonge sio kwamba ni mara yangu ya kwanza au ya pili. Yaani kuna muda namuona mamangu yuko down, yani kama hajaamka vizuri, nasema siku hazifanani, siku hazifanani. Lakini sikuwa naona kama ni kitu cha ajabu, yani hivyo naona tu kama hivyo, namuuliza uko unaendeleaje, yani nauliza maswali kama hayo. Lakini baadaye unaweza kuona amechangamka. Siku hii pia nilimuona hayuko sawa, na akaniambia hata usiwe na wasiwasi na mimi, ni siku tu haijawa nzuri. Hii ni sentensi ambayo mama hupenda sana kuisema. Na mimi nikaendelea na mambo yangu mengine, lakini hii haikuwa siku nzuri. Kama mama alivyokuwa anasema niko sawa, mama hali yake ilibadilika akiwa hapa nyumbani. Na mama hali yake ilibadilika ni kama ni mtu ambaye alikuwa anaishiwa pumzi. Na mimi moja kwa moja nilimpigia simu baba, simu ya baba haikupokelewa. Hatua moja kwa moja nikamtafuta kaka huyu wetu mkubwa. Nikampigia nikamwambia hali ya mama naona sio nzuri. Alisema yuko sawa, lakini naona kama hali yake sio nzuri. Na kaka akasema basi usichelewe, tafuta usafiri haraka na mimi nakufuata. Kwa ndo kitu ambacho mimi nilikifanya ni kumchukua mama na kumpeleka hospitali. Tumefika hospitali, namshukuru Mungu, madaktari walimpokea mama kwa sababu alikuwa anashindwa kupumua vizuri. Sijui nini ambacho kimempata au kuna shida gani ambayo mama wewe inamsumbua, ndio kwa mara ya kwanza namuona katika hali kama hii. Japo kuwa mnyonge, kuna muda namuona yani kama yuko down, ni hali ambayo nimemuona mara nyingi nyingi, lakini kuona hali kama hii ni mara yangu ya kwanza. Na mtu wa kwanza kufika pale hospitali alikuwa ni yule kakaangu. Nikamuelezea hali hii mama namuona nayo, yani nimekuwa nikimuona kuna muda kama mama hayuko sawa, lakini baadaye atachangamka, atasema niko sawa. Akasema basi hata usijali, kwa sababu yuko hospitali, madaktari watajua nini hasa ambacho kinamsumbua mama. Basi tukawa tumekaa hapo na kaka akaendelea kunitia moyo, akaniambia kila kitu kitakuwa sawa. Lakini inakuja kubainika kumbe mama ana matatizo ya moyo. Na inaonekana haya matatizo ya moyo sio kwamba mama hajui, hiyo hali anaijua na imekuwa ikimsumbua muda mrefu. Na kwa maelezo ambayo daktari anasema usalama wa mama inatakiwa afanyiwe operation. Sasa je, hiyo operation ni mama ndo anajua sasa hivi anatakiwa kufanyiwa operation, au alijua ana tatizo na akaamua kunyamaza? Sasa hapo ina maana mpaka tutakapoongea naye yeye mwenyewe. Lakini kaka aliniambia maradhi yoyote yanapoingia mwilini, ushauri wa daktari pale unapotolewa ni kukifanya kile kitu ambacho daktari anasema. Kuendelea kusema ngoja tusikilizie inaweza ikawa ni hatari sana kwa mama.
Na mama kweli alipokaa sawa baada ya matibabu kutoka kwa madaktari, nilimuuliza mama, kwa nini umenificha kuhusiana na hii hali? Mama akaniambia ni maradhi yangu ya muda mrefu. Nikamwambia mama, mbona mimi sijawahi kukuona na hali yoyote, na kwa nini unanyamaza? Akasema, mwanangu, nitakwambia kila kitu. Nitakwambia kila kitu, si nitakuchanganya. Nikamwambia mama, tuko pamoja hapa, na mimi sasa hivi nimekuwa sio mdogo hivyo kama unavyowaza. Unawezaje kushindwa kuniambia jambo kama hili? Na je, ushauri wa daktari ambao alitoa, aliwahi kukupa ushauri kabla? Akasema alishawahi kunipa ushauri, lakini nimekuwa nikiogopa. Sasa kaka na yeye alizungumza na mama, na anamuita mama, akamwambia mama, hutakiwi kuogopa kwa sababu hilo ndilo suluhisho ambalo madaktari wamesema, na mimi nitazungumza na mama ili tuone tunawezaje kuweka hili jambo liwe sawa. Mama alimwambia kakaangu, akamwambia sio kwamba mimi nashindwa kujitibia maradhi yanayonisumbua, nina hofu tu kwamba nisije nikafanyiwa hiyo operation nikaondoka. Kaka akamwambia hapana, wangapi wanafanyiwa operation na wanakuwa sawa? Akasema ni kweli wengi wanafanyiwa, lakini mimi nafsi yangu inaniambia siku nitakapofanyiwa ndo siku ambayo itakuwa mwisho wa maisha yangu. Yaani kama ni mtu ambaye amejawa na hofu. Kumbe baba analifahamu hilo jambo, na mama hataki kusikia habari za operation. Hataki kusikia na hataki. Jamani, mimi namwambia baba, kwa hiyo mama yeye anaona mwisho wake ni aendelee kuteseka hivi. Baba akasema, unamjua mamako, anajua kila kitu, mpaka mambo ya kidaktari yeye anajua. Nimemwambia na nikamtafuta daktari akazungumza na yeye kumtoa hofu, anasema yeye akifanyia operation anakufa. Ndio tumefikia mpaka hapa tulipofikia. Mimi nijitahidi sana kumueleza mama na kumwambia mama, hautakufa. Mama, watu wanafanyia operation na wanatoka wazima. Mama akasema mimi nikifanyiwa nakufa. Ina maana ni mtu ambaye ametawaliwa na hofu kwamba operation akifanyiwa hatatoboa, ataondoka huko huko. Lakini hali ya mama ilikuwa ni mbaya, na daktari alisema hilo ndilo suluhisho la tatizo la mama, yani ni lazima afanyiwe operation. Kuendelea kutumia dawa ambazo anatumia haziwezi kumsaidia. Na maskini baba kumbe alishajitoa kwa moyo kwa gharama zozote kuhakikisha haya matibabu yanafanikiwa. Ni mama amezidi kushupaza shingo yake na kusimamia maamuzi yake ya kwamba nataka nisogeze mbele kwa malezi ya mtoto wangu, kwa sababu nikifanyia operation nitaondoka. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Lisa katika siku njema ya leo. Msikilizaji, Lisa anasema mama alibaki hospitali kwa siku kadhaa, na mimi sikuwa nyuma kuendelea kumsisitiza mama. Na baba alisema basi nafasi ya mama yako kusikiliza iko mikononi mwako, hawezi kumsikiliza mtu yoyote. Na hata kaka alikuwa akinisisitiza, endelea kusema na mama, muondoe hofu mama. Watu wana hofu sana kuhusiana na mambo haya, wana elimu ambayo ni elimu za mtaani. Elimu za mtaani. Na mama mimi nilikuwa nikimwambia hizi ni elimu za mtaani, mama anasema sio elimu za mtaani. Kwani mimi sijui wangapi wameenda kufanyia operation na wametoka salama? Kwa nini mimi nahofia? Kwa sababu najua sitapona. Ndio Lisa anasema niliendelea kumshawishi mama mpaka pale ambapo mama aliniambia sentensi hii. Lakini hata hivyo umesogea. Hata hapa nikiondoka unaweza ukajisimamia. Mama aliniambia hiyo sentensi, nikamwambia mama usiseme hayo maneno. Utafanyia operation, utarudi, tutaendelea kuishi na tutaendelea kuishi na utawalea mpaka wajukuu wako. Mama alisema natamani iwe hivyo. Na nikamwambia mama usipoteze matumaini. Matibabu ni muhimu zaidi.
Nikupeleke mapumziko dakika chache msikilizaji, nami nitarejea hivi punde na tutaendelea mbele zaidi. Akiendelea kutujuza haya katika safari yake ya maisha, Lissa anasema maneno ya mama mimi siatilii maanani kwa sababu najua ni hofu, na hata daktari alinieleza wako watu wana hofu sana, wana hofu yani kuhusu mambo hasa za operation. Wengine labda waliokupoteza ndugu zao katika operation. Inatokea, lakini inatokea mara chache sana na inakuwa bahati mbaya. Unaona, watu wanafanya operation na wanatoka salama. Ni asilimia ndogo sana ya mtu kutokutoka salama, na kunakuwa kunachangizwa na sababu mbalimbali. Mamako tunamfanyia check up kabla ya kufanyiwa hicho kitu. Hataki kuwa na wasiwasi. Tutajali usalama wake kwa sehemu kubwa. Ni hofu tu. Kwa hiyo ikiondoka hofu, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa na mimi naendelea kumpa msisitizo mama, na hayo ndio majibu ambayo mama alinipa. Hata hivyo anaona nimeshasogea, naweza nikajisimamia mwenyewe, lakini akawa anasema nilikuwa natamani hata nikuone angalau umefika chuo au umemaliza, umepata na kazi, yani kwamba unaweza ukajitegemea mwenyewe. Unajua mtu anakuambia maneno, unamwambia mama, kwani unasema maneno? Hata hutakiwi kusema maneno mama, kwa sababu tupo na kila kitu kitakuwa sawa. Niliendelea na mambo mengine. Nakumbuka mama aliniambia siku moja akiwa anaendelea kutumia dawa, na sasa nimeshajua shida mama inayomsumbua na mama hayuko sawa, anahitaji kupata matibabu ya uhakika. Mama aliniambia, mwanangu, niko tayari. Niko tayari. Nikamwambia mama, unafanyia operation na kila kitu kinakuwa sawa, na kaka ameniambia atahakikisha anasimamia kila kitu kinachohitajika kuhakikisha unatoka salama. Mama akaniuliza, unahisi kakako huyo anakujali sana, anakupenda sana? Nikamwambia ndiyo mama, hawa ni watu ambao wako nami, unajua ni ndugu zangu. Akasema inawezekana labda ni hisia zangu tu. Nikamwambia mama, ni hisia zako tu. Yaani hata kama mamake alikuwa mbaya, haimaanishi kwamba watoto wake wanaweza wakawa wabaya. Wanatambua mimi ni ndugu yao, wanatambua mimi ni dada yao, wanatambua mimi ni mdogo wao. Na unaona mama, namna ambavyo wananisimamia katika vitu mbalimbali. Hata kama hatujakuwa pamoja, walipopata nafasi ya kunijua hawajawahi kuniacha. Angalia katika ile tatizo mama tulokuwa nalo, unaumwa, tazama hao watu walivyokuwa na moyo wa upendo, wanakuja kukuangalia mama. Lakini tu licha ya hivyo wanatuletea mahitaji mbalimbali. Sio kwamba tunawaomba, kwa sababu wanajua tunaweza tukawa tuna uhitaji. Mama, kwenye maisha mimi nimejifunza tuwapende watu wanaotupenda, tusiwafanye wajisikie vibaya. Mama akasema ni kweli unavyosema, mimi nimekubali. Basi mwanangu, mimi nimekubali tena kufanya operation. Vile unavyosema nitatoka salama, Mungu akinijalia nitoke salama nitashukuru. Tutaendelea kuishi mwanangu, lakini kama mambo yatakuwa tofauti, usijisikie vibaya. Usijisikie vibaya. Mara ya kwanza nilikuwa naona kama sio kitu kizuri, lakini unajua na mimi nimekuja kuona, japo sina uhakika, lakini nimekuja kuona kwamba una furaha, umeipata familia yako. Inawezekana katika wale watano mbaya anaweza akawa ni mmoja, wengine wakawa wema au wengine wakawa wabaya, lakini mwingine akawa amesimama upande wako. Kwa hiyo hata kama anaondoka, najua uko na babako, uko nao ndugu zako. Na mama akaniambia, lakini sitaki nikiondoka uende ukaishi kule kwao. Mimi nikamwambia mama, unazungumza vitu gani? Yaani kama mtu unanipa uhusia yani. Akasema, mwanangu, tunazungumza kwa sababu huko chochote kinaweza kikatokea, si ndio? Nikamwambia mama, hakuna kibaya kitakachotokea, mimi naamini hivyo. Akasema na ndio maana na mimi mwanangu naamini unachokisema, lakini kinaweza kikatokea chochote.
Nikamwambia ehe, akanambia nikiondoka utaenda kuishi, yani nitaenda kuishi kwa ndugu yake mama, yani ndugu yake mama, mimi ndo nitaenda kuishi endapo mama akifariki, na nimeshampa maelekezo. Kwa hiyo hapa mtapangisha, na pesa ambayo itakuwa ikipatikana hapa itakuwezesha kwa ajili ya mahitaji yako na hasa ya shule. Maana naweza kafika kipindi mimi nikaondoka kwa kuta unatakiwa ujisimamie mwenyewe na yani na huyu ambaye ni ndugu wa mama, ambaye mama naona ndo anamwamini sana na ni mtu ambaye yuko naye karibu sana. Nikamwambia mama, tutatoka na tutakuwa pamoja na tutaishi pamoja. Sijui umemwambia nini, lakini mama, hakuna kitu kama hicho. Basi baba alipata hizi taarifa, mama yuko tayari, kaka pia alipata hizi taarifa, na hao ndugu zangu wengine walifurahi pia kuona kwamba mama anachukua hatua na kukubali kwenda kufanya operation. Mama alienda kumuona daktari, akazungumza na daktari, kuna vipimo vilikuwa vinatakiwa mama afanyiwe, waangalie wingi wa damu, waangalie ni vitu vingi, vipimo vingi afanyiwe. Kwa hiyo alipimwa hivyo vipimo na akawa yuko tayari sasa mama kwenda kufanyiwa hiyo operation. Nakumbuka hii siku mama alimwambia baba, tulishaongea, hamna sababu ya kurudia, nikipumzika naomba mwanangu akakae, akielekeza kwa rafiki yake, ndugu yake. Baba akasema ndivyo ulivyosema na mimi nimeshasema sawa, lakini usiwe na wasiwasi mama Lisa, una muda mrefu wa kuendelea kumlea mtoto wako wewe mwenyewe na utatoka salama, na tunakuombea, tunakupenda na tunakuombea. Na hata mimi nikamwambia mama, mama nakungoja, najua wewe ni mpambanaji na hata katika hili mama unashinda. Akasema kabisa, endapo nisipotoka usijisikie vibaya, sawa, najua utalia, lakini lia, futa machozi, endelea kupambana na masomo, sawa. Nikamwambia mama, nimekuelewa na nakuombea mama, operation ikamilike na utoke salama. Ikawa hivyo. Lisa anasema basi mama alienda kufanyia operation. Hayo ni masuala ya kitaalam zaidi, ni madaktari ndio ambao wanaenda kumsimamia katika hiyo operation. Kwa sisi tupo na tukiendelea kungoja pale ambapo madaktari watakuja kutuambia kwamba sasa tumeshamaliza, watatueleza ehe, hali ipoje, na watatueleza mengine mengi, na ndiko tunangoja hapa, na kungoja kwetu tunangoja habari njema. Kweli tulikuja kuelezwa kwamba operation imefanikiwa. Operation imefanikiwa na kila kitu kiko sawa. Ilikuwa ni furaha sana, baba, mama na siku hiyo kaka alikuwepo. Tulifurahi sana. Mungu amejalia hatimaye mama ametoka. Na mimi nikasema mama alikuwa tu na uoga, angalia sasa operation yake imeenda vizuri. Lisa anasema lakini kumbe katika kukamilisha operation yake kwenda vizuri, wao wanasema kuna emergency ilijitokeza, hali ya mama ikachange kabisa, hali ya mama ikawa mbaya, na tukapewa taarifa kwamba hali ya mama imechange, lakini alifanikiwa kufanyiwa operation, yani kwenye chumba cha operation alifanikiwa kufanyiwa. Kwa hiyo hali ilikuja kuchange baadaye, hali ikachange na hatimaye ikapelekea umauti wa mamangu. Kwa hiyo kile ambacho mama alikuwa anakisema, kile ambacho mama alikuwa akikisisitiza ndicho ambacho kilitokea. Hatujui yeye alikuwa anaona nini na sisi tulikuwa tunaona nini. Jamani, operations zinafanyika nyingi, watu wanatoka salama. Tuna watu wetu, wapendwa wetu wamefanyia operation mbalimbali, zingine ni kubwa kabisa, wametoka salama. Kwa nini mama alikuwa anasema hivyo? Sasa hayupo, maana pengine ningemsisitiza kwa nini, kwa nini, lakini pale alipokuwa anasema, mimi nilikuwa namwambia mama, hayo ni mawazo yako, hiyo ni mitazamo yako, hakuna kitu kama hicho. Na yeye ananiambia wewe nielewi kama babako ambavyo hajawahi kuelewa hiki kitu nasema. Lakini nilikuwa namuona mama ni mwanamke ambaye maisha yake yamejawa na hofu, Maisha yake yamejengwa na hofu. Mara nyingi mama sio mwanamke mwenye furaha, ni mwanamke ambaye amegubikwa na huzuni. Na hata siku moja mama alikiri kwa kinywa chake na kuniambia, mimi nimeishi hapa duniani, sehemu kubwa ya maisha yangu yamekuwa ni maisha ya huzuni, sina furaha, sina furaha kabisa. Hata nilimuuliza mama kwa nini, mama akiniambia anatamani nami nisiishi maisha kama aliyoishi yeye. Na zaidi alinieleza alipokutana na baba namna ambavyo alimpa furaha kwa siku za mwanzo, na akaja kugundua kumbe ni mme wa mtu, na akajikuta anaanza kupitia matatizo mengine, na umaskini, shida ndizo zilimfanya aendelee kusalia kwa baba ili kuruhusu maisha mengine yaendelee. Na yeye akisema, sasa furaha gani hiyo? Furaha gani hiyo? Maisha gani haya sasa? Na maana ni mtu ambaye alikuwa amegubikwa na maisha ya simanzi, akisema furaha yangu ni wewe tu, nikikuona unaendelea vizuri, nikikuona unasoma, ndo wewe furaha yangu. Leo mamangu hayupo, alihofia kifo, na kweli umauti umemchukua mama katika mazingira yale ambayo alikuwa akiakiri akisema nitaondoka, operation itaniondoa, na ndivyo ilivyotokea kwa mamangu. Ulikuwa ni msiba wa kuumiza, nikajilaumu sana, kwa sababu mimi ndio nakumbuka dakika za mwisho nilisimama kidete na kusema, mama, mimi sitaelewana na wewe mpaka utakapofanya operation. Mama, sitaelewana na wewe mpaka tulikamilishe hili. Mambo ambayo mama alinihimiza nisiende kukaa katika familia ya wale ndugu zangu, ila ni kwa yule ambaye alinielekeza nitaishi hapo na hii nyumba, akisema itapangishwa na kiasi cha pesa kitakuwa kikinisaidia. Na ndivyo ilivyokuwa, na baba alisimamia mapendekezo hayo na akasema hivi ndivyo mamako alisema, na mimi nitakuwa nikikutazama ukiwa huko. Sikuwa na namna nyingine zaidi nikueleze, nilikuwa na nyakati za huzuni na nyakati za kujihukumu sana. Hata kakaangu aliniambia tusijihukumu, tulishauri kile ambacho tulikiona bora. Maisha ambayo angeendelea kuishi bila matibabu sahihi yangeendelea kuwa ni maisha ya maumivu makubwa na mateso. Hii ndio ilikuwa suluhisho la kupata matibabu. Lakini tusijihukumu kwamba sisi ndio tumekuwa sababu. Hapana, kila nafsi itaonja umauti. Nyakati zinapofika huwezi kuzuia. Kaka alinitia moyo kwa maneno hayo na kuniambia lazima niendelee kusonga mbele, yale ambayo mama amenisisitiza niendelee kuyafanya, na ndivyo ambavyo mamangu ataendelea kupumzika kwa amani huko aliko. Sawa. Lisa anasema katika maisha tunaishi, katika jamii zetu tuna watu wetu tunawaamini sana, na tunaamini wako na sisi sana, na tunaamini wanatupenda sana sisi pamoja na watoto wetu wanatupenda sana. Ni kweli ndugu wa mama, rafiki yake wa karibu sana, amekuwa akinipenda sana, labda kwa sababu tulikuwa tunaishi mbali. Mimi nakaa na mama yangu, huyu mama anakuja, mimi naenda kwake. Kwa hiyo sio ile nilikuwa nikiishi kwa muda mrefu, hata kama kuna likizo fupi naenda natembea narudi, lakini tuko na mama. Lakini nilipoanza kuona yeye kuishi sasa, ile naishi bila mama, mara ya kwanza alikuwa akinitia moyo na nini na nini, lakini baadaye akaanza maneno akisema mwenyewe baba yako haleti chochote. Haleti chochote. Yani mimi nashangaa sana, nashangaa sana. Namwambia baba ana changamoto hapa, ina maana mpaka niongee na kaka, ana changamoto gani? Ina maana wao wamekuchukua na wamekutupa hapa, yani wamekutupa hapa, wanaendelea na maisha yao. Lakini mimi nakumbuka yeye mwenyewe alikubali kwamba atakaa na mimi, hicho chakula ambacho baba anatakiwa kuleta ndo hivyo akichelewesha ndo anasema sasa unakula nini Lisa? Hebu niambie Lisa, utakula nini? Utakula nini Lisa? Hebu tujadili hapa pamoja, kwa sababu babako haeleweki. Anataka chakula ambacho mimi nimekitafuta hapa cha watoto, anataka hicho hicho ndo tule pamoja. Mume wangu haelewi hili jambo, haelewi kabisa, kwa sababu makubaliano alisema kwamba ataleta hiki, yani hicho ni kimechelewa kuletwa. Anaanza kusema mume wake ana complain kwamba mimi nimekuja kutupwa hapa na hawaleti mambo ambayo ni muhimu ambayo ninakuwa ninayahitaji.
Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Lisa. Lisa anasema ni maneno yanakera, lakini unaendelea na maisha yanazidi kusonga mbele. Nilipofika kidato cha sita, nimefika kidato cha sita, yani nimeingia kidato cha sita, mimi bado nilikuwa ninaendelea nayo maisha. Nikamlalamikia kakaangu sana sana, yani mara nyingi mimi namlalamikia kaka. Kaka anasema na wish nikuchukue tuende nyumbani, lakini baba hataki na amenikataza kabisa. Natamani nikupangie sehemu ukae, lakini najua mama hatanielewa, baba hatanielewa na tutasababisha migogoro. Lakini namwambia mimi hapa nyumbani mambo yamekuwa magumu, maneno yamekuwa ni mengi. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Lisa. Lisa anasema basi hizi ni nyakati ambazo zilikuwa ni nyakati ngumu sana kwangu, zilikuwa nyakati ngumu. Yanaweza kawa sio manyanyaso makubwa ya moja kwa moja, labda napigwa, lakini yalikuwa ni manyanyaso kwa njia ya maneno. Lakini huyu ni mwanamke ambaye alikuwa karibu sana na mama, ni ndugu na mama, na ni mtu ambaye ni mnyenyekevu sana kwa macho, lakini sio tu mnyenyekevu, ni mtu ambaye anapenda sana ibada. Hashauti kwa maneno kwamba wewe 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 wewe. Yani yeye anaongea taratibu, lakini maneno yake yakiingia yanaenda kukutesa kweli kweli sana sana. Unajua mzee wangu, yani babangu, sasa nimekuwa najua yeye ni baba, lakini amekuwa kwenye familia kama hana nguvu. Lazima niseme hiyo kwa sababu ni ukweli kabisa. Babangu amekuwa ni baba lakini hana nguvu. Yani ni kama ni upanga usiokuwa na makali. Hana sauti yoyote katika familia yake. Mke wake atakachokisema ndicho kitakachokuwa. Kwa hiyo ile pesa ambayo tulikuwa tunapata kwenye ile nyumba ambayo ilipangishwa, kwa hiyo baba ndo alikuwa ni msimamizi pia. Kwa hiyo kuna muda ni kweli pesa anapata pale ya kodi, lakini baba yeye mambo yake sio mazuri. Kwa hiyo anaweza kana ananiambia, mwanangu, nimepata hiyo pesa lakini kuna jambo nafanyia, baada ya siku kadhaa hiyo pesa itarudi na chochote. Unaona? Sasa huku sasa nakokaa yanachelewa kuja. Hapo ina maana mpaka kaka aingilie kati na kumwambia mtu, kumuomba mara kwa mara, kumuomba mara kwa mara. Unajua ndio ni kakaangu, najua sana wananipenda sana, wamekuwa pamoja nami, siwezi kusema chochote kwamba labda baada ya kifo cha mama watu hawa wamenitenga. Hapana, wameendelea kuwa pamoja nami. Na hata kaka nimekuwa nikimueleza maneno huyu mama anazungumza, amekuwa anajisikia uchungu, anasema sasa mimi namwambia baba, namwambia ni bora basi ukarudi pale nyumbani, ukarudi tu pale nyumbani, tutafute mtu ambaye anaweza kukaa na wewe na kuhusu chakula na kila kitu. Lakini baba anasema mamako ndo alisisitiza hivyo, na alisema utakaa pale mpaka utakapokuja kuolewa. Mimi namwambia kaka, haiwezekani, siwezi. Unajua sasa hivi nimekuwa najua jema, najua lililo baya. Kwa hiyo hivi ndivyo maisha yangu yalivyokuwa, na ndivyo hivyo maisha yangu yamekuwa. Sina raha hata kurudi nyumbani, nikikosea kitu kidogo huyu mama ananisema kwa sauti ndogo, sio sauti kubwa, kwa sauti ndogo anaweza akakusema akaanza kukusimanga, una shukurani wewe, huna shukurani, nimeamua kukuchukua, nimeamua kubeba lawama zote, nimeamua kubeba, ndugu zangu ananiambia hiki, mume wangu anasema hiki, lakini nimeamua kukubeba, lakini wewe huna shukurani, una maneno maneno sana, Mungu atanilipia, nifanye nini sasa? Hivyo ilifika nyakati nilichoka. Nilichoka. Unajua ni bora mtu ashauti, yani akushautie lakini aishe. Lakini sio yule ambaye anaongea kwa sauti ndogo, anaongea anaongea hadi muda wa chakula. Anaongea anaongea. Yani kuna muda unaweza ukawa unapakua hivi mboga, ukigeuka unakuta anakutazama, unasema sijui hapa nimeongeza, hajapenda, Sijui nipunguze. Yani unajikuta unajishtukia hadi chakula unakipakua kidogo ushibe. Yani manake ni anakutazama. Yani wewe angalia ile mboga tulipika, wewe bila kuangalia, lakini wewe umeona sasa ule yote hiyo mboga ilipaswa ibaki mpaka na saa ngapi? Ukiangalia hiyo mboga unayosimangwa nayo, jamani ilikuwa hivi kinyunyu hivi. Anakuambia ile mboga ingetosha mpaka na jioni, sio vizuri, wewe unaangalia bajeti, jifunze kuuliza. Jamani, kuna kakangu ambaye ananifuata, yule wa kwanza anayenifuata, yeye sio mwongeaji sana. Yaani sio mwongeaji sana, lakini ni mtu ambaye ana misimamo sana. Akaniambia, sasa kwa nini unaendelea kukaa na mtu wa namna hiyo? Huwezi kuendelea kukaa na mtu wa namna hiyo. Huyo ni mtu ambaye anakuathiri kisaikolojia kwa sababu ya chakula. Ni nini ambacho zaidi unakipata pale na mahali pa kulala? Mimi nitaongea na mama. Mimi nitaongea na mama. Utakuja nyumbani. Utakuja nyumbani. Pale nyumbani kuna chakula cha kutosha. Pale nyumbani kuna wafanyakazi pale wa kutosha. Utakuwa comfortable na mambo yako ya shule. Mimi nikamwambia hapana. Hapana. Akasema nikwambie, mama yangu ni mkali kweli. Mama ni mkorofi kweli. Lakini nikwambie ana huruma sana. Nikamwambia hapana. Hapana. Mama wa hawa watu, yani mama yao, kwanza yuko busy. Yani ni utasikia tu alisafiri, alienda hapa, alienda nchi fulani. Yani ni mama ambaye yuko busy. Ndio narudia tena, yani mume wake ambaye ni babangu amefungiwa milango. Yani ukiwaangalia mke na mume yani babangu alivyokuwa anapambana. Lakini ndio hivyo, wao ndio wanajua. Nasikia mwanzoni huko huyu mama alikuwa anamweka mume wake kipaumbele. Wao wenyewe waliishije huko wanajua wenyewe. Mimi sitaki kujua, lakini maisha ya babangu ndo hayo, mpaka alikuwa na yani wote tunagongea hiyo pesa ya kodi. Na yeye sasa mzee na yeye ndio hivyo, unajua tena wanaume nao hawazeeki, na yeye mzee naye hivyo, naye mambo si unajua tena. Sasa mimi nikamwambia hapana, nikamwambia hapana. Akasema ni uoga wako tu. Mimi mara nyingi sana naongeaga na mama. Mama hana shida na mtu. Hana shida na mtu. Hata kama hakuja kwenye msiba wa mama yako. Lakini mama hana shida na mtu. Hawezi kukuhukumu wewe hata siku moja. Mimi mama alishawahi kuniambia, sasa huyu binti ana hatia gani? Ana hatia gani? Wenyewe hao walikutanaga huko. Yeye ana hatia gani? Kwa hiyo ananieleza hivyo. Alinishawishi sana. Alinishawishi na mimi sikumwambia baba. Kweli siku hiyo na mimi nikakubali. Akanichukua tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya mama yake. Tumefika, akaniambia nisubiri hapo. Nikasubiri hapo mapokezi, akaingia. Amekaa muda mfupi akaniita. Na mimi nikaenda. Huyu mama namjua, kwa mara ya kwanza nilimuona huyu mama alikuja nyumbani. Kwa mara ya kwanza ndo mimi namuona. Ndo kuja kujua ndo yule mama mke mkubwa wa baba. Nilipofika akaniambia, "He, hujambo?" Nikamwambia sijambo mama, shikamoo. Akaniambia marhaba. Za masomo? Nikamwambia mama naendelea vizuri. Akaniambia keti. Nikaketi. Akaniambia umekula? Mimi nikamtazama kaka. Nikamwambia mama mimi sijala. Akasema sawa. Unapenda kula nini? Kaka akasema anapenda chips. Chips na kuku kuku hivi mama. Akachukua simu yake ya mezani, akapiga lete chipsi, akaagiza, akamwagizia na mwanae. Akasema unajisikiaje? Nikamwambia mama najisikia vizuri. Za nyumbani? Nikamwambia nyumbani ni njema. Akaniambia pole. Pole, akataja jina la huyu kijana wake. Amekuwa anasema kuhusu wewe, hasa pia changamoto, na mara chache sana tunaonana juu kwa juu, si ndio? Kama mambo huko yamekuwa magumu, na babako pia sijui mipango yake na wewe ipoje. Nafikiri Taongea naye, unaweza ukaja nyumbani, ila nyumba ni kubwa, njoo mwanangu ishi hapa nyumbani. Nikabaki yani na mimi nikabaki niko na yani nimetulia. Akasema, mwanangu, sijajua mamako alikwambia nini kuhusu mimi. Ah, okay. Mimi na mamako tumeshakuwa na migogoro. Amewahi kukusimulia? Nikamwambia mama hakuwa mtu wa kusema sana. Amewahi kuniambia machache tu. Akasema sawa, hata hayo machache aliyokuambia bila shaka alikwambia tumekuwa tunagombana. Miaka imeshapita. Siwezi kukaa hapa mimi. Nikaanza kuona yule mwanamke ambaye nilimuona ni adui kwangu, nimuone na yule mtoto aliyembeba tumboni mwake aendelee kuwa adui kwangu. Hapana. Hayo yalikuwa ni mawazo ya zamani. Na wewe ni mwanamke, kuna siku utanielewe kinachokisema na sitaki kikutokee. Unapofika nyakati na wewe ukaja ukapata mwenza wa maisha, mkaanza maisha, halafu ukawa unapambana sana na maisha, na unapambana sio kwa ajili yako, kwa ajili ya familia. Alafu ukaja ukagundua mwenzio yeye yuko kwenye njia nyingine. Naamini utafika huo umri hautakuwa sawa, si ndio? Utajiuliza kama huyo mwanamke anataka kunichukulia mume wangu, hakujua kama huyo ni mume wa mtu, hautakuwa sawa. Na ndio inavyokuwa hivyo, tunakuta tuko katika situation ambayo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tuna migogoro. Lakini mwanangu, sina hicho kitu tena ndani yangu. Wewe ni mwanangu, na isitoshe ndugu zako wanakupenda sana. Nilishe kujaribu kuzuia lakini sikuweza, na nikaja nikagundua bwana, damu ni damu tu, yani siwezi kutenganisha, yani siwezi kuwazuia. Kwa hiyo njoo nyumbani mwanangu, njoo tuishi, kuwa na amani. Nataka utimize ndoto zako ambazo unatamani kuzifikia kwenye maisha yako. Sasa kusiwe na mazingira ya kuzuia kutimiza ndoto zako. Nilijisikia tofauti. Nilimwambia mama asante, na nilizungumza asante kutoka ndani ya moyo wangu, kwa sababu sikuwa kwenye mazingira mazuri. Na kama ambavyo nakueleza kuhusu babangu pia, ananiambia we vumilia tu, we vumilia, unasikia mwanangu, we vumilia tu, binadamu ndio wako hivyo bwana. Yani wewe ili mradi tu unafika unalala zako, ili mradi tu ukipata hela huko ikija inakusaidia, we vumilia tu, vumilia. Lakini mamako ndo alitaka, mamako ndo alitaka. Nilimshukuru huyu mama, nikamwambia nimekosa neno la kusema, ila nashukuru sana. Akaniambia kila kitu kakako mkubwa atasimamia, naye pia nilishaongea naye, kwa hiyo atakuja kuchukua, mimi nitazungumza na babako. Usiwazi, anaweza akaanza kukufokea, namjua, lakini usiwe na wasiwasi. Chakula kikaja, tukala pale pale ofisini. Akaniambia tutapata muda tena na tutaongea, ila nategemea kuwa na safari siku mbili hizi. Nikamwambia asante mama, nashukuru sana. Basi kweli tumetoka pale na kakaangu anayenifuata akaniambia, angalia ulikuwa na wasiwasi. Yani mama inawezekana alikuwa mbaya, na ni kweli alishawahi kutuzuia, lakini yeye sasa hivi ametambua sisi ni familia. Nikasema Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Akasema si unaona sasa tuende zetu nyumbani. Kwa hiyo kiukweli nilipata nafasi ya kuzungumza na baba. Baba alikataa, hakupenda hili jambo, na akasema mamako hakuwa ameliafiki hili jambo, mimi sitaki kwenda kinyume na yale ambayo mamako amesema. Lakini mimi nikawa nataka mazingira sio mazuri kwangu, mimi sitaki. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Lissa katika safari yake ya maisha. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Nini ambacho Lissa anataka kutujuza zaidi msikilizaji, ni kesho tutaendelea mbele zaidi kuyasikia.